Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo tukiwa wazima wa afya njema. Kwa heshima kubwa na kwa moyo wa dhati tunaomba tukushukuru sana wewe kwa kutenga muda wako na kukubali mwaliko wa kuja kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa mkakati wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza agizo lako, Mheshimiwa Waziri wa Mazingira ameeleza vizuri sana juu ya hatua ambazo zimekwisha kuchukuliwa na serikali katika kuhakikisha kwamba tunazuia matumizi ya nishati isiyokuwa safi kwenye maeneo mbalimbali ambako kuna watu wengi. Na Mheshimiwa Rais, tumefika hatua ya leo baada ya mkakati wa nishati ya kupikia utakaozindua leo kwa kuhakikisha kuwa 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034. Kwa kuwa Wizara ya Nishati ndio yenye dhamana ya kusimamia sekta ya nishati nchini, nataka nikuhakikishie mbele yako Mheshimiwa Rais na Watanzania wote, chini ya uongozi wa mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Nishati Safi ya Kupikia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutahakikisha kuwa tunasimamia ipasavyo mkakati utakaozindua leo, ili Mheshimiwa Rais, mkakati huu usiishie tu kuzinduliwa na kupigwa picha. Tunataka tuone matokeo yanatokea haraka tena kwa kasi kubwa. Tunaomba tukupongeze sana kwa kuwa kinara wa ajenda hii ya nishati safi ya kupikia barani Afrika, na hususan programu ya nishati safi ya kupikia kuwasaidia wanawake barani Afrika, ili inayolenga kuwawezesha wanawake, vijana kupitia nishati safi ya kupikia na teknolojia hii waweze kupunguza athari za uchafuzi wa mazingira, kuokoa afya zao na kuwawezesha kiuchumi. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiye uliyempa jukumu la kuhakikisha kuwa mkakati huu unaandaliwa, naomba nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Amekuwa akituongoza vizuri sana toka mwanzo wa mchakato wenyewe wa kuandaa mkakati huu, na kila wakati amekuwa akifuatilia tumefika wapi. Nitaomba yeye mwenyewe atakuja hapa atoe maelezo juu ya mkakati wenyewe, lakini kabla hajafanya hivyo unikubalie Mheshimiwa Rais, basi tuwe na video fupi kama alivyoeleza MC itakayotueleza safari yenyewe ilianzia wapi na tuko wapi katika kuhakikisha kuwa nishati safi ya kupikia. Na baada ya hapo, kwa kibali chako Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu aje atoe maelezo mafupi na baada ya kukaribisha wewe. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha na kushukuru sana. Asanteni kwa kunisikiliza.